Hapo changamoto kwenye kuzama, wewe umewahi kuzama majini?
Nimewahi kuzama.
Ilikuwaje hiyo siku?
Hiyo siku nilikuwa natoa nyavu na kuna wavuvi wengine kama wale kule wanatupa kamba, nyavu yao wanatupa mbali. Kwa hiyo siku hiyo mimi nilipotega nyavu, wale wakapita juu yangu ili wavue mbali zaidi. Sasa walipopita wao ndo mimi nilipotega nyavu. Sasa wakati wanavuta kamba ile, mimi niliwaonyoshea mkono wakaacha. Wakati najiandaa kuvuka wakaanza kuvuta. Ndo ikasababisha mimi nilikuwa siku hiyo nilitumia chombo kidogo kile pale. Ndo kilikosa balansi, mimi nikazama.
Ulikuwa kuna umbali gani ulipozama na wao walipokuwa wakivuta kamba hiyo?
Ni kama mita 600 hivi.
Wao hawakukuona?
Waliniona ndo maana wakaachia kuvuta. Lakini sijui walifikiri labda nimemaliza kuvuka ndo wakaanza kufanyaje kuvuta kamba yao. Ndo ambaye ikanisababisha mimi nikose balansi nikazama.
Ulipata madhara yoyote, ulidhurika ama uliogelea?
Niliogelea. Yeah.
Nje ya hiyo changamoto uliyoipata, kuna watu wanaogopa sana kufanya issue ya uvuvi wakisema kwamba ziwani kuna mambo ya ajabu ya kutisha, wanakutana na viumbe vya ajabu. Kwako wewe umewahi kukutana na kiumbe cha ajabu au kitu chochote kilichokutisha toka umeanza uvuvi?
Nimewahi kukutana nao kwa sababu siku hiyo nimetega nyavu nimemaliza, nikashangaa mtu ananiita.
Mtu anakuita. Anakuita kwa jina lako.
Kwa jina langu. Nimeamka nimeangalia mtu simuoni, lakini alikuwa ananiita karibu kabisa, lakini nilipoamka kuangalia mtu sijamuona.
Yaani ulikuwa umemaliza kuvua. Ukimaliza kutega nyavu, umemaliza kutega nyavu ukawa umelala sasa hapo katikati ya bahari.
Ndio.
Ukasikia mtu anakuita kwa jina lako.
Kwa jina langu kabisa kama Yohana, Yohana.
Anakuitaje?
Nikasema kwamba mtu ananiita, nikaamka nikageuka sikuona mtu. Kitu kama hiko.
Wewe ukafanyaje sasa?
Nikaendelea kulala kwa sababu nikajua tayari ni marafiki hao kwenye maji hao.
Marafiki wa kwenye maji. Ukuogopa kwamba useme niamke sasa niweze kurudi nchi kavu?
Hamna, kwa sababu ukiogopa ndo umekosea. Ni kama wale wachawi tu, wachawi wakati mwingine wanakuja wanakuchezea, lakini wewe ukiwafuatilia sana ndo nao wanakufuatilia. Lakini ukiona mambo ya kawaida tu wanafurahi wanaondoka zao. Ndio kama hawa majini. Majini anaweza akakuita fulani na ukaitika vizuri. Lakini niseme usiitike. Ukiitika ndo umekosea. Wewe unapuuzia tu unaacha. Ukiitika ndo sio vizuri, unaweza ukapotea moja kwa moja.
Kuna mtu ambaye amewahi kuitwa na akapotea, mkuwahi kumuona kabisa?
Yanatokea, lakini kwa sababu mtu akipotea hawezi akarudi kwamba umuulize kwamba ni nini kilichotokea. Kwa hiyo watu wanapotea ghafla, lakini tukisikiza na mambo kama hayo. Ya, kwa sababu hakuna aliyeenda akarudi akakusimulia ilikuwa hivi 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 ndo ikatokea hivi, hapana.
Bali na kuitwa na mkasa gani mwingine ambao umeweza kukutana nao?
Mikasa ni mingi, wakati mwingine labda unashangaa mtoto analia katikati ya bahari. Unaona? Ni vitu vingi vinavyotokea. Yeah.